Nafasi njema Mungu wetu ameweza kutukirimia, hasa masaa haya tukaweza kwanza kulisoma neno la Mungu wetu, na ninakukaribisha msikilizaji wangu mahali ambapo huko nimekualika kwa madakika machache tu tukaweza kulipata hili neno la Mungu wetu pamoja. Na kabla tuweze kuendelea sana, msikilizaji wangu, na kuomba uweze kuchukua muda wako mfupi tukaweza kupata ombi pamoja, na hili Mungu akaanza kutufundisha neno lake. Tukaombe. Baba wetu, mfalme wa wafalme, uishiye mbinguni, jina lako lihimidiwe leo na hata milele, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Baba wetu, una kusudi na mapenzi yetu katika dunia ambayo tunaishi. Wakati ambapo naenda kulipeana neno lako takatifu, Baba wetu, na kuomba uwe pamoja nami napolipeana, uwe pamoja na msikilizaji wangu anapolisikiza. Nipe nguvu na uwezo na hekima, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Masaa haya ni kwamba tutaweza kuwa na fundisho lingine kwamba je, kuna chochote ambacho tunaweza kutegemea wakati kama huu? Je, kuna chochote kile kimeweza kusalia katika dunia hii ambayo tunaishi ambapo tunaweza kutegemea? Kwa sababu tunapoangalia katika dunia ambayo tunaishi imeweza kubadilika kwa kiwango kikubwa sana. Tuna changamoto za maadili mema, hasa wakati huu ambapo tunaishi, wakati huu mgumu. Watu mabilioni na mabilioni katika dunia yetu ni kwamba maadili yao yameweza kubadilika sana. Unapata kwamba wengine wanafanya ulaghai, wanafanya ufisadi katika makampuni wanayofanya, katika serikali wanaofanyia kazi, wanafanya ufisadi. Tunapoangalia viongozi ambao ni wa kiroho, ambao tungeweza kuwategemea sana, unapata kwamba hawawezi tegemeka. Unapoangalia viongozi wanaosimamia idara tofauti na nyanja mbalimbali katika dunia ambayo tunaishi, unapata kwamba hatuwezi kuwategemea kwa sababu sura ambayo inatokea ni tofauti ya uongo, sio ile sura yao kamili. Unapotazama wanasiasa mahali popote katika dunia mzima, unapata kwamba wengi ni waongo. Kile wanachosema sio kile ambacho wanatenda. Je, kuna chochote kimeweza kusalia katika dunia hii ambayo unaweza kuishi? Dunia hii ambayo tunaishi. Unapoangalia watu ambao una watu wa karibu sana, watu mumesaliwa na wao, watu mumekuwa pamoja na wao, pengine mumesoma na wao, kwamba watu hawa hawawezi tegemea, huwezi kuwategemea. Je, kuna chochote kile ambacho kimeweza kupaki mwanadamu anaweza kutegemea katika dunia ambayo tunaishi na changamoto nyingi na ina shida nyingi? Kwamba unapoona watu hawaaminiani, kwamba Biblia je, inadai nini kuihusu? Kitabu kile ambacho ni Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 kwamba maandiko matakatifu Yalifufiwa na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Petro wa pili mstari wa kwanza 21, Biblia inasema, maana unabii haukutolewa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bahari wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwamba yale ambayo wanadamu waliweza kunena ya kuwa yao, yalikuwa ya Mungu, yaliweza kutoka kwa Mungu, na wakaweza kuyanena yakaweza kuandikwa katika Biblia. Biblia inadai kwamba imefufiwa na Roho Mtakatifu. Pia Biblia katika kitabu cha John 10 mstari wa 35, Biblia inasema ikiwa haliwahita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na mahana maandiko hayawezi kutanguka. Neno la Mungu wetu ni kwamba haliwezi kutanguka. Ni neno la kudumu milele. Neno hili ni kwamba ndugu yangu na dada yangu liliweza kuandikwa na watumishi wa Mungu watu 40 ambao walikuwa inspired, ambao walipufiwa na Roho Mtakatifu wakaweza kuandika Biblia. Kwamba Yesu, je, hananukuu haje Biblia? Na pia Yesu, je, ni kiwango gani anaamini Biblia? Kwamba Yesu alipojaribiwa akiwa hapa duniani mara ile ya kwanza na shetani, alisema imeandikwa. Katika kitabu cha Mathayo 4:4 utaweza kujisomea msikilizaji wangu, sababu ya wakati. Kitabu hicho Mathayo 4 mstari wa 4, mstari wa 7 na hata ule wa 10 unaweza kujisomea. Yesu aliweza kunukuu maandiko kwa kuyataja. Hivyo ni kuonyesha kwamba neno la Mungu wetu liko inspired. Unapoangalia Mungu akizungumza na nabii wake Isaia katika kitabu cha Isaia 42 mstari wa 8 mpaka ule wa 9, anasema mimi ndimi Mungu nayetangaza mwisho kutoka kwa mwanzo. Biblia inasema Mungu anatangaza mwisho kutoka kwa mwanzo. Hivyo ni kuonyesha kwamba Mungu anajua kila kitu tangu mwanzo mpaka mwisho, anajua hata maisha yako, anajua tanzia kabla ukazaliwa mpaka maisha yako yatakapofika kikomo. Ni kwamba Bwana wetu anajua, kwa sababu yeye anatangaza mwisho kutoka kwa mwanzo. Kitabu cha Isaia 46 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Tunaweza kuanzia mstari wa 9 mpaka ule wa 10 kwamba kabla Cyrus kuzaliwa, mtumishi wa Mungu Isaia alikuwa ameweza kuandika na akaweza kumtaja kwa majina. Haleluya. Hivi ni kuonyesha kwamba neno la Mungu wetu ni la kweli na kweli liliweza kufufiwa na Roho Mtakatifu. Mungu anasema katika kitabu hicho ambacho tumeweza kusoma, kitabu cha Isaia 42 mstari wa 8 mpaka 9, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yatakayotokea bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Amen. Kwa hivyo Mungu wetu anatangaza mwisho kutoka kwa mwanzo. Hakuna kinachompita Mungu wetu hata kidogo. Kila kitu anajua. Amen. Kwamba Mungu wetu alikuwa ameweza kutumia nabii Danieli akaweza kutabiri juu ya falme nne kubwa ambazo zitaweza kutokea katika dunia. Kitabu cha Danieli 2 na kitabu cha Danieli 7 ni kwamba Falme hizi alikuwa ametabiri ufalme wa Babeli, Babylonian Kingdom, ufalme wa kwanza katika dunia. Ufalme wa pili, ufalme wa Medo-Persian Empire ama wa Medi na Wajemi. Katika kitabu cha Daniel 2:7 mpaka 8 utaweza kujisomea. Ufalme wa tatu ni ufalme wa Uyunani ama the Grecian Empire, na ufalme wa nne ni ufalme wa Kirumi, the Roman Empire, the fourth kingdom, ambao ulikuwa wa kutisha sana. Na ni kwamba Mungu wetu alikuwa ameweza kutabiri akitumia nabii Isaia katika kitabu cha Isaia 45 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu kwamba Cyrus ndiye atakayekuja akaweza kuteka ufalme ule wa Babeli na kuweza kuangamisha, kwamba Koresh ndiye atakayekuja kuwa shujaa sana jemadari wa kuteka ufalme ule wa Babeli. Na ni kwamba Biblia ilikuwa imetabiri kwamba wakati ule atakapouteka ufalme ule, saa ile ni kwamba milango itakuwa imefungwa. Tunaelewa vizuri jinsi ufalme huu wa Babeli ulivyokuwa, ni kwamba ni ufalme uliojengewa vizuri sana, uliokuwa na kuta kubwa na ndefu na pana, lakini ni kwamba malango yake hayakuweza kufungwa siku ile, na wakati ulipofika kwamba unabii huu kutimia, Koresh kuingia kule na jeshi lake na kuweza kuangamiza ufalme wa Babeli uliokuwa ukiongozwa na mtu ambaye anaitwa Nebukadneza. Na ni kwamba Biblia ilikuwa imeweza kutabiri kwamba Babylon utaweza kuinuka tena, utaweza kukaliwa na watu tena, kwamba baada ya ufalme wa Babeli kuharibiwa utaweza kuinuka tena, utaweza kusimama tena, utaweza kukaliwa na watu tena. Biblia ilikuwa imetabiri, na hivyo ndivyo ilivyo mpaka siku ya sasa, kwamba Biblia ilikuwa imetabiri. Mtumishi wa Mungu Ezekiel katika kitabu cha Ezekiel 29 mstari wa 14 kwamba Egypt itaweza kuwa falme tena, itakuwa ufalme tuni. Egypt kuna wakati ambapo ilikuwa na nguvu sana na ilikuwa a superpower, lakini baada ya kuangushwa, Mungu alikuwa ametabiri, ametumia mtumishi wake Ezekieli akaweza kutabiri katika kitabu cha Ezekieli 29 mstari wa 4 kwamba ufalme huo utakuwa duni sana kwa mataifa. Amen. Tumeweza kuona siku chache zilizopita Misri ikijaribu kuinuka tena na ikaweza kuangamishwa, jinsi ilikuwa imeweza kutabiriwa katika Biblia. Na ni kwamba tunapo angalia nyakati hizi ambazo tunaishi, kwa sababu mtumishi wa Mungu Timotheo alikuwa ameweza kutabiri katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 jinsi dunia itakavyokuwa katika nyakati hizi ambazo ni nyakati ngumu. Tabia za watu zitakuwa zimeweza kubadilika. Lakini ndugu yangu, nataka niweze kutaja jambo moja kwamba katika nyakati hizi za mwisho kwamba maadili ya watu yataweza kubadilika sana. Na mtumishi wa Mungu alikuwa amesema hivi katika kitabu hicho cha Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza mpaka 5. Nataka niweze kunukuu sehemu kidogo. Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu za Mungu, hao nao hujiepusha nao. Kwamba katika nyakati hizi ambazo tunaishi tutakuwa tunaona watu ambao ni Wakristo, watu ambao wanasema wanamjua Mungu lakini wanakana nguvu za Mungu wetu, kwamba Biblia inasema hao basi tuweze kujiepusha na wao. Ndugu yangu na dada yangu unayenisikiza masaa haya, ni kwamba tunaangalia subject ambayo ni kubwa sana, ambapo ninapita tu kwa mtazari ili niweze kumaliza kwa wakati. Jambo ambalo linatufanya tukaweza kuamini Biblia zaidi Ni jinsi, jambo la kwanza ni kwamba tunapoangalia kitabu cha Ayubu 26 mstari wa 7, tunapoangalia je, ni nini ambacho kimeweza kushikilia dunia yetu kwamba haianguki? Mtumishi wa Mungu Ayubu akiongozwa na Roho Mtakatifu akaweza kuandika yeye kutandaza kaskazini juu ya nafsi isiyo na kitu na kutandika na kutandika ulimwengu pasipo kitu. Kwa hivyo ni kwamba dunia yetu haijaweza kushikiliwa na kitu chochote pale, imeweza kutandazwa tu na Mungu wetu. Mambo ya ajabu na mambo makubwa sana. Na ni kwamba wasayansi wamejaribu kuangalia katika 21st century kwamba ni nini ambacho kimeweza kushikilia dunia yetu. Wanapoangalia katika sehemu ya kaskazini, ukweli nathibitika vile ambavyo neno la Mungu wetu linasema kwamba is an empty space, ni sehemu isiyokuwa na kitu, hata nyota hakuna sehemu hiyo ambapo dunia yetu imeweza kushikiliwa. Hivyo ni kwamba Mungu wetu alitabiri mambo haya zamani, ili sisi tunapoyagundua siku ya leo tukaweza kujua kwamba neno la Mungu wetu limefufuliwa na kwamba limekuwa inspired. Haleluya. Ni kwamba dunia yetu, je, sura yake ni ipi? Iko rectangle, iko square, iko hexagon? Tunafikiria namna gani? Wasayansi wanapojaribu kufuatilia mambo haya ni kwamba wanasema dunia yetu iko round. Dunia yetu ni kama sako. Lakini Mungu wetu alikuwa ameweza kutumia mtumishi wake Isaia akaweza kutabiri mambo haya miaka mingi sana iliyopita katika kitabu cha Isaia 40 mstari wa 22. Biblia inasema yeye ndiye aketie juu ya duara ya dunia, hivyo kuthibitisha kwamba dunia yetu iko round. Ndugu yangu na dada yangu, tunaweza kuliamini neno hili la Mungu wetu kwa vile ambavyo linatoa ukweli wa Biblia, ukweli ambao Mungu aliweza kuwapatia watumishi wake wakaweza kuandika. Na utaweza kushangaa kwamba miaka michache ambayo imeweza kupita, wasayansi waliweza kugundua kwamba hewa, upepo una uzito. Lakini Mungu wetu alikuwa ameandika katika kitabu cha Ayubu 28:25 kwamba hapate kufanyia upepo uzito wake, naam, na yafanya maji kwa uzito wake. Kwa hivyo maji yana uzito. Haleluya! Upepo una uzito. Hivyo wanapogundua jambo hili ni kwamba ni kumaanisha kwamba neno la Mungu wetu ni la kweli, na neno la Mungu wetu ni kwamba limefufiwa. Na kwamba tunapoangalia katika nyakati ambazo tunaishi ambapo kuna principles nyingi ambazo zinawekwa za afya ambazo kama watu wangeweza kuzizingatia jinsi zilikuwa zimewekwa katika Biblia, ni kwamba tungeweza kuwa na shida nyingi kama tulivyo na shida nyingi nyakati za sasa. Katika nyakati zile za miaka 3500 ambayo imeweza kupita sasa, ni kwamba sheria Mungu alikuwa ameweka kwamba mtu anapoenda haja, haja hiyo iweze kufunikwa. Kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 12 mpaka ule wa 13, wakati ule wa Musa, na jambo hilo lilikuwa linazingatiwa. Tunapoangalia ndipo wakati wa sasa tuna choo. Haleluya. Jambo lingine ambalo linatufanya tukaweza jambo lingine ambalo ni la afya ambalo lilikuwa limeweza kutabiriwa na mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Wakorinto 1:10 mstari wa 8 ni kwamba watu wasizini, fornication, watu wasije wakafornicate, Watu wasije wakaweza kufanya mambo majabu wakakutana kimwili, ambao sio watu ambao wameweza kuona pamoja. Pia kama tungeweza kuzingatia siku ya leo instructional principle ambao Mungu wetu alikuwa ameweza kupeana kuhusu pombe katika kitabu cha Methali 23 mstari wa 29 mpaka 32 ni kwamba Biblia inasema ni nani apigaye yowe? Ni nani alihaye hole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye nguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni mtu ambaye anatumia mvinyo. Watu hawakuweza kupenda kutumia mvinyo.